Tumekumbwa na changamoto kubwa sana kwenye Ukristo huu tulionao. Leo kuna watu wanajiita kabla Mungu hajawaita. Leo kuna watu wanataka madaraka ya kuwa wachungaji, lakini ndani yao hawana wito huo wa uchungaji. Leo kuna watu wanataka madaraka kabla Mungu hajawataka wawe kwenye hayo madaraka. Hii ni changamoto kubwa sana kwenye Ukristo huu tulionao. Yaani leo kuna kijana alipewa tu nafasi ya kuhubiri kanisani, alipohubiri watu wakabarikiwa, alipohubiri watu wakaguswa, akaona anayaweza. Na alipotazama kanisani akaona kuna watu wengi, kuna watu 400, 500 na kuendelea mbele. Alafu wakati wa sadaka watu wote wanatoa sadaka, anaona mbona mchungaji anafaidi, na yeye anataka kufungua kanisa eti kwa sababu ameona sadaka, eti kwa sababu alihubiri akaona watu wanabarikiwa, anataka akafungue kanisa. Ngoja nikwambie, kwenye uchungaji shida sio kuhubiri watu wakabarikiwa. Yaani kuhubiri, kila mtu anaweza kuhubiri. Unaweza kusoma mstari mmoja ukasoma mawili yako maneno yako mawili matatu ukamaliza, umeshamaliza kuhubiri. Kazi ni kulilea hilo kundi unalolihubiri. Yaani kuhubiri watu wakabarikiwa, kila mtu angekuwa mchungaji. Yaani mimi nilishakuwaga mchungaji kitambo sana. Kama kuhubiri tu watu wakabarikiwa, kuna haja gani ya kuwaweka wazee wa kanisa kanisani? Kwa sababu wanahubiri na watu wanabarikiwa. Lakini unakuwa na tamaa ya madaraka, unataka kumpindua mchungaji wako ukafungue kanisa. Lakini nje ya hapo kuna wachungaji punguani ambao hawana akili timamu kwenye vichwa vyao. Wao kila kukicha kukipambazuka wanawaza waongeze sadaka kanisani. Anaamua kumteua kijana yeyote kanisani, anaenda kumfungulia tawi jingine eti apate mapato huku na huku. Wewe mchungaji, kama wewe ni mchungaji wa design hii, unataka kufungua sehemu nyingine, uwe na tawi sehemu nyingine, alafu namtuma kijana akawe mlezi wa pale. I see. Wewe naweza nikasema wewe ni mjinga namba moja. Yaani kama kuna mchungaji wa design hii, wewe ni mjinga namba moja. Wewe ni mpumbavu kwa mujibu wa Biblia. Wewe ni mpumbavu ambaye kichwa chako hakifanyi kazi. Yaani unamchukua mtu hajaoa kwa sababu tu amehubiri siku moja, hana wito huo, kwa sababu sijui ameimba, hana wito huo, ukampeleka kwenda kulea kundi. Ngoja nikwambie, uchungaji sio kuhubiri. Uchungaji ni kulilea kundi. Aliyekwambia uchungaji ni kuhubiri nani? Aliyekwambia uchungaji ni kufundisha nani? Uchungaji ni kulibeba kundi lako. Hapo ndipo kuna kazi. Yaani mtu unayemhubiria analia njaa, afu ndani kwako kuna kilo 1 ya unga, inatakiwa umsaidie huyo. We mchungaji, gonga magoti hapo mpaka Mungu akuletee unga. Unachukua kijana ambaye hajui hata maisha, unampeleka eti nimekufungulia huduma hapa, anza. Wewe mchungaji wa design hii, isikie sana hii na uipate. Yaani kama ulikuwa na wazo hilo na kama umeshalifanya wazo hilo, unataka umkabidhi kijana huduma kulea, ailisha huo mpango, ailisha kabisa mapema. Sio kazi hiyo, sio kazi ya kukimbilia. Afu na vijana wengine mnaona uchungaji ni fashion eh? Hebu ngoja niwaulize vijana, hivi mnaona uchungaji ni fashion? Wewe baba yako wa kiroho Anakulea, sijui nisema anakuleaje, unauona uchungaji ni fashion. Ngojeni niwaambieni, uchungaji sio kazi rahisi unavyofikiria, na ukiona kwamba ni kazi rahisi, mfate mchungaji wako muulize. Tena mfate yule mchungaji ambaye ana wito, achana na mchungaji wa mshahara, huyo mganga njaa tu. Fata mchungaji ambaye ndani ana wito, muulize, afu akwambie, je, uchungaji ni rahisi au sio rahisi? Uchungaji sio kazi rahisi. Yaani wewe kijana usihubiri tu leo siku moja upo chini ya mchungaji wako kakupa tu kama sababu unahubiri ukaona tayari wewe unaweza kuhubiri, lakini kulilea kundi na lenyewe lihubiri kama jinsi ambavyo wewe ulilelewa mpaka unahubiri, hapo ndipo kuna mtihani. Lakini pia hii kwa wewe mchungaji ambaye unafungua tawi jingine, unampeleka mtu sawa, au wewe kijana ambaye unataka sadaka unaenda kufungua kanisa, au wewe mzee wa kanisa au mtu yeyote unaenda kufungua kanisa, hujaoa wala hujaolewa, tena hasa kijana wa kiume hujaoa, unaenda kuwa mchungaji. Elewa wewe ni mwana maombi, elewa wewe utaombea watu, elewa watakuja wakina mama utawaombea, watakuja wakina mama wana tatizo la tumboni, inatakiwa ubandike mkono. Watakuja wadada wana tatizo sijui kwenye mfumo wa uzazi, wanataka ubandike mkono. Kijana hujaoa, huna maisha, hujui ndoa, ubandike mkono. Kuna kijana mmoja nimemwona kwenye mitandao ya kijamii leo katika pitapita zangu, mimi nikipita kwenye mitandao ya kijamii nikikutana na kitu ambacho kinaleta taharuki kwenye Ukristo, lazima nikwambie ukweli. Juzi nimeongea kuhusu habari ya Pastor Tom sijui Kapola kuhubiri habari ya fimbo ya Musa. Watu wametukana, wameongea, kila mtu ametukana tusi lake, lakini kwenye mtu anapohubiri uongo lazima tumsahihishe na lazima tuseme ukweli. Na mimi nikipita kwenye mitandao ya kijamii nikikutana na kitu ambacho ni hasi kwa wapendwa, lazima nikwambie ukweli. Injili yenyewe imetutuma tuambizane ukweli, tuonyane, tukaripiane. Sasa wewe unayenitukana kwenye hiyo swala la Pasta Kapola, Biblia imeniruhusu mimi nionye, nikaripie, nikemee. Alafu mwingine ananiambia eti oh, sio tuelewane. Sasa huyu kijana nimemwona kwenye mitandao ya kijamii, nimemwona huyu kijana, utaona video yake hapo inayopita hapo, hiyo video hiyo zipo nyingi sana, hizo video hizo zipo nyingi sana. Sasa kijana huyu ukimtazama tu, maana nimejaribu kufuatilia video zake nyingi, ukimtazama inaonekana hajaoa, hana mke, na hata kama anaye mke, basi mke na yeye naona hajawa na Roho Mtakatifu, hajawa. Yaani unapokuwa mchungaji hakikisha umeoa, hakikisha una mtu wa kukusaidia. Sasa wamekuja wakina mama wana tatizo la uvimbe kwenye mfuko wa uzazi au wana tatizo lolote tumboni, anatakiwa yule mama abandike mkono. Wanataka kuniambia wewe mchungaji ndio ukabandike mkono kwenye tumbo la wewe mama, ndio ukabandike kwenye tatizo la mfumo wa uzazi, wewe baba ukabandike mkono. Hiyo ni kazi ya mama mchungaji. Yaani kitendo cha kuja mama anasumbuliwa tumbo, wewe mchungaji uruhusiwi kumwekea tumbo, yule sio mke wako. Kazi ni ya mama mchungaji. Inatakiwa mama mchungaji abandike mkono, wewe ndio mshike mke wako.
Mungu, napitisha moto kwenye mwili wa mama mchungaji, ukapiga hapo kwenye hilo tatizo la huyo mama. Ndo kazi yako. Nimeona kijana anawashika wakina mama matumbo. Why? Injili gani hizi? Unashika wewe kijana, yaani unamshika mama, ni mama yake wa kuzaa, anamzaa, hata kama hamzai ni mama, ni jinsia mbili tofauti. Hata kama awe mdada hajaolewa sawa, unamzidi sawa, ila kama ni mdada haupaswi wewe kumwekea mikono. Kazi ya mama mchungaji, kazi ya mama mchungaji ndio kazi hiyo kwenye kuomba. Sasa unabandika mkono, ndio ninachokwambia. Yaani kwenye Ukristo tumevamiwa na kitu kinachoitwa watu kutaka tamaa ya madaraka, na wachungaji wengine wapuzi wasiokuwa na akili kuwafanya watu wawe kwenye madaraka ili tu wakusanye huku na huku kupata sadaka nyingi. Ujinga kabisa huo, upuzi. I say, aliyewambia injili ni ya kipuzi hivi ni nani? Yaani lazima uwe na mtu ambaye atakusaidia, lazima uwe na mtu. Wakati mwingine unapigiwa simu unaambiwa mtu kule kuna mama ana tatizo kwenye paja, inatakiwa ubandike mkono kwenye ile hicho uvimbe wa paja, uweke mkono. Unaenda mchungaji, lazima uende na mke wako, yeye ndo akaguse pale. Sasa upo kanisani unaombea unamwombea mama, wakati mwingine ndo kabisa hajaokoka hata kuokoka vizuri, bado ana shanga kiunoni, unamwombea. Aya, tatizo lenyewe liko kiunoni, shanga na zenyewe ziko kiunoni. Unataka kuniambia wewe mchungaji, wewe unakamata shanga kuanza kuombea? Aya, umegundua anazo, utapata wapi ujasiri wa kumwambia kwamba hiki unachokifanya sio sawa, hiki ulichokivaa ni takataka? Utapata wapi ujasiri? Lakini kama ni mama mchungaji anashika kiuno cha mwanamke mwenzake, atajua kwamba hiki alichokivaa huyu sio sawa. Maanake atasemezana wao, wanawake kwa wanawake watasemezana. Atamwambia mchungaji, ukamkalisha mama watu, mwambie hizo shanga ulizovaa ni zangu kwa Mungu, hazifai kwenye mwili wako, kwenye mwili wa mtu aliyeokoka hazifai. Mchungaji, sisemi hauwezi, unaweza kumwambia, lakini lazima hiyo kazi ni ya mama mchungaji. Tunapotea wapi? Yaani kwa nini? Kazi ipo, watu wanabandikwa mikono, wanawake wanabandikwa mikono na wachungaji, wakati wake wapo. Na wewe mchungaji unayeoa mwanamke ambaye hawezi kukupa sapoti kwenye kazi ya Mungu, yani why? Da, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana tena sana, maana nyakati tulizonazo hizi ni nyakati za hatari. Watu watataka madaraka, watataka yani wataona mchungaji anafaidi sana, ila nakuomba jitahidi sana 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 sana, yani tena wekeza muda wako kuwa chini ya mchungaji, usitake ukawe juu ya watu wengine. Taka kwanza kuwa chini ya mchungaji. Tuache kabisa maisha ya kutaka tu eti ili uwe na pesa ukafungue kanisa, sio. Kuna gharama. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Ushauri wangu ulikuwa kwa vijana wanaotaka kuanzisha makanisa, Ushauri wangu kwa wakina baba ambao mko wazee wa kanisa na ninyi mnataka kufungua makanisa, sio kazi ya kukimbilia hiyo. Bora kafyatue tofali kauze, lakini sio kazi ya uchungaji. Mungu akubariki sana. Amen.